Maana kinachofanya kwa Mungu mtu awe mtumishi wake ni ile heshima aliyo na kwa Mungu katika maisha yake na katika kila jambo analowaza, analotenda na analonena. Unaweza ukasimama kwenye madhabahu kama hivi ukahubiri kwa nguvu kweli, ukatangaza habari za Yesu kwa uaminifu wote, kwa bidii yote na kwa ujasiri, lakini baadaye maneno yako hayamheshimu Mungu. Na kuhakikishia thamani yako na nafasi yako kwa Mungu kama mtumishi wake sio ni ndogo au pengine haipo kabisa. Na ndio maana Yesu anasema atawakana watu siku hiyo, na watu watasema, mbona tulitoa pepo kwa jina lako? Mbona tulihubiri kwa jina lako? Mbona tuliombea wagonjwa kwa jina lako? Yesu atasema, ondokeni mliolaaniwa, siwajui. Wanashangaa, inakuwaje hautujui wakati tulihubiri na tuliombea watu na watu walifunguliwa kwa jina lako? Swala sio kwamba unaomba unataja jina la Bwana, swala ni moyo wako umeambatana na huyo Yesu unayemtaja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukakuta mtu mwingine ni mfanyabiashara kabisa, ni mkulima, ni mfugaji, ni kiongozi katika taasisi fulani, katika serikali, inawezekana anafanya shughuli zake binafsi, lakini kiwango anachomheshimu Mungu kiko juu sana kuliko askofu, kuliko mchungaji, kuliko mwalimu, kuliko mwinjilisti. Na kuhakikishia huyo ni mtumishi wa Mungu kuliko hata sisi ambao tunasimama kwenye madhabahu na kutangaza habari za Yesu. Kwa nini? Maana utumishi wetu haupimwi kwa maneno tunayonena kuhusu habari za Mungu, bali kwa imani na ukiri tunaokiri mbele za watu na tunapokuwa sirini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Ili ile baraka ya asili ambayo Mungu amekupa, inawezekana Mungu amekupa uwezo fulani wa kufanya swala ambalo tukiangalia kwenye kanisa hatuoni hiyo shughuli kama ina mahusiano moja kwa moja. Unatakiwa kujua ya kuwa chochote tunachofanya kwenye ulimwengu kama kinatokana na Mungu, huo ni utumishi wetu kwa Mungu. Wewe fikiri aliyetengeneza hii mic hajasaidia hapa huduma kwenda vizuri. Wewe uliyekalia hicho kiti, wewe upiga picha, ingekuwa hamna kiti hapa. Hii injili kweli na haya mafundisho yangeingia vizuri, lakini piga picha wote, yani wasiwepo ambao wanajishughulisha na shughuli nyingine. Na wakati mwingine sijui sana kama tunafahamu ya kwamba ilifika mahali Mungu akaamua kuwabariki watu.